Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين. القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika baada ya kumshukuru Mola wetu Jalla Jalaluhu na kumswalia kipenzi chetu ambaye ndiyo kiongozi wetu naye ni bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, tuzidisheni katika kipimo cha kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kile kiwango tulichonacho tuongezeni katika kumcha Mwenyezi Mungu ili tuweze kufaulu hapa duniani na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ndugu zangu Waislamu, katika dakika hizi chache ziliyoko mbele yetu, dakika ambazo twazipatiliza katika kukumbushana mawili matatu miongoni mwa mambo ambayo ni manfaa kwetu katika dini yetu na katika dunia yetu. Katika dakika hizi chache ndugu zangu, ambazo twazipatiliza kwa kuitekeleza hii amri tuliyoamrishwa na Mtume ya kuweza kukutana na kutoa khutba kabla ya kuswaliwa sala ya Ijumaa. Katika dakika hizi turudini kidogo katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mafunzo ambayo ndiyo yanayotunawirishia dunia yetu, ndiyo yanayotunawirishia maisha yetu, yakatuongoza, yakatutoa hapa, yakatupeleka mahala bora zaidi. Ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mafunzo ya Mtume yanatuambia lolote unalolifanya utakwenda kulipwa. Lolote. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu yatuhadithia kupitia ulimi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani yatuambia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote atakayefanya jambo la kheri liwe dogo litakavyokuwa, hata kama ule udogo wake ni kiasi cha dharra. Dharra ni ndogo kuliko tembe ya mchanga. Dharra, wanazuoni wanasema ni miongoni mwa vitu visivyoonekaniwa kwa macho ya kawaida, mpaka utumie kitu cha kutizamia kama telescope ndo unaweza kuiona dharra. Sasa Mwenyezi Mungu hatuelezei kwamba ukifanya kitu kama tembe ya mchanga peke yake ndo utaanza kulipwa. La, hata chini ya tembe ya mchanga, Hata kile kidogo kisichoonekaniwa na macho ya kawaida ambacho ni cha kheri wewe umekifanya, jua hakipotei, pamoja na udogo wake utakwenda kulipwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na kile cha shari ulichokifanya, waman ya'mal mithqala dharratin sharra, kile cha shari utakachokifanya kwa udogo huo huo pia utakwenda kukiona kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kwa ajili hiyo hakuna dogo litakalopotea, sawia liwe jema, sawia liwe ovu, yote utakwenda kuyakuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo katika aya za sura nyingine Mwenyezi Mungu akatuambia, inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, katika Suratul Kahfi. Mwenyezi Mungu haachi patupu wala hafanyi kwamba ni zero work umefanya. Mwenyezi Mungu amali yoyote utakayoifanya utakwenda kuikuta, kama ambavyo Mwenyezi Mungu anatuelezea katika Qur'ani, ndivyo itakavyokwenda kuwa. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, Mwenyezi Mungu haachi rebe, haachi patupu, haachi ikawa hukulipwa kitu ilhali wewe ulijipinda ukafanya. Mwenyezi Mungu atakulipa katika lile ulilolifanya. Na ndiyo katika hadithi ya yule bwana atakayeitwa siku ya Kiyama, yunsharu lahu 99 sijillan min alkutub, atafunguliwa vitabu vyake 99. Hadithi ya Mtume asema ataitwa mtu siku ya Kiyama, yuhesabiwa sasa, litaletwa buku la kwanza, litafunguliwa, litafunguliwa mpaka zitamalizika karatasi zote. Kwa tafutwa mema hakuna, ni maovu matupu. Tambua, lete la pili, litahesabiwa la pili kwa tafutwa jema, kwa tafutwa jambo zuri hakuna, yatahesabiwa mabuku mpaka 99, maovu matupu. Litaletwa na buku la mwisho, likiangaliwa akaambiwa sasa, wewe mabuku yote maovu haya wasubiri nini? Wewe wa motoni tu. Bwana akianza kukokotwa apelekwa motoni, ataambiwa ngoja ngoja ngoja, atasimamishwa. Kuna kitu kimeonekana, hebu ngoja tukikague. Kitu hicho kikiangaliwa, iko siku moja yule bwana alisema la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah kwa ikhlas. Iko siku aliisema ilimtoka moyoni, sio zile za kawaida za kusema kama nyimbo. Iko siku aliisema kwa moyo msafi, ataambiwa jema tumeliona. Pamoja na kuwa maovu ni mingi, lakini na jema tumeliona, twakulipa katika hili jema. Na hiyo la ilaha illa Allah moja itakuwa ndio sababu ya mtu yule kuambiwa hana peponi, wakati alikuwa yupelekwa motoni, kuthibitisha kwamba ni kweli lolote unalolifanya, sawia liwe zuri, sawia liwe baya, liwe kubwa liwe dogo, utakwenda kulikuta mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kamwe haliwezi kupotea. Sasa ndugu zangu, katika haya tunaokwenda kuyakuta, kwa kuwa twataka tukakute mema tusikute maovu, ndio Qur'ani imetuhimiza ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetuhimiza kwamba ili uende ukakute mema yako kule, jiepushe na sifa moja hapa duniani. Kama wewe wataka mema yako siku ya Kiyama ukayakute yako, kwa sababu kila mtu atalipwa katika analolifanya. Kama wewe wataka ukifika mema yako uyapate, basi jiepushe na sifa inayoitwa almannan. Usiwe mtu ukimfanyia mtu jema waondoka waenda kulisema lile jema kuwa fulani asli ya pale alipofika ni mimi, lau kama si mimi subutu afike pale. Umekuwa walitangaza jema ulilomfanyia. Qum faandhir wa rabbaka Fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Kisha Mwenyezi Mungu akasema nini hapo mbele? Wala tamnun tastakthir. Ambiwa Mtume, ewe Mtume Muhammad, ya ayuha almudaththir, ewe uliyejifinika finika, qum faandhir, simama nenda kafanye dawa. Aya zaendelea, wa rabbaka fakabbir, jina la Mola wako litukuze, wa thiyabaka fatahhir, nguo zako zitahirishe, warujza fahjur, masanamu ya bure. Kisha aambiwa wala tamnun, na unapomfanyia mtu wema usende kusema. Anaambiwa Mtume, wala tamnun tastakthir, unapomfanyia mtu wema usitoke ukaambia watu yule ni kwa sababu mimi nampa. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapopewa funzo ni kama tunavyosema, funzo lile huwa latulenga sisi. Hakuna mahali Mtume alimfanyia mtu wema akatoka akenda akasema. Twaambiwa sisi tutakaomfuata Mtume Muhammad kwamba ukimfanyia mtu wema, kama wataka ukaukute, ubakishe siri yako na Mungu wako, usiende kuutangaza wala usiende kumwambia mtu kwamba mimi nimefanya wema fulani leo. Nenda katika aya zingine, Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musizibatilishe sadaka zenu, musiziharibu sadaka zenu kwa maneno, twaita matushi, kwa matushi. Yani baada ya kumsaidia mtu sadaka, baada ya kumpa mtu ulichompa, watoka wenda kusema. Qur'ani yatuambia waharibu, la tubtilu sadaqatikum, wabatilisha wewe mwenyewe kile ulichokipeana kwa sababu ya kusema unakokwenda kusema baadaye. Ndio katika vile viswa, yule bwana harusi mmoja yuaoa hana viatu, sio ashapata kila kitu, kilemba, kofia, kanzu, joho, viatu amekosa. Bwana mmoja akamsaidia, akamwambia vaa vangu hivi, akampa viatu vyake. Bwana harusi akitembea kidogo, bwana yuko kando yake, jiwe hilo liruke na vinua jana hivyo. Basi bwana yupita kwa taratibu pale, manake mwenyewe amesema liruke na viatu mvake asije akanivua. Kifika mbele kidogo, matope hayo, vakatika hivyo kwenye matope. Sasa yule bwana amekereka, lakini hana la kufanya. Mmoja yuko pale katika marafiki za bwana harusi akamwambia, nini bana, mpe mwenyewe viatu vyake, chukua vangu. Bwana harusi akavua viatu akavaa vingine, kwaelekea msikitini, enda kuozeshwa. Njiani waelekea, huyu alompa sasa amwambia jiwe hilo kanyaga. Wakifika mbele ambia matope hayo, ingia. Sasa yule bwana akaona mimi nimetoka huku kwa sababu ya maneno, na huku nilikokuja pia maneno ni yale yale, tofauti huyu anaambia usikanyage, huyu anaambia kanyaga, lakini wote wanaharibu. Kama walikuwa wapata thawabu kwa kumsaidia na viatu, wamezikosa kwa sababu wametaka kujulisha kuwa leo tuliomvisha viatu huyu bwana harusi nkina nani? Sisi. Kama si sisi, angelikuwa wakanyaga maguu chuma saa hii, kuzibatilisha sadaka. Na ndiyo katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akatuambia kuna watu watatu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hawaongeleshi. Thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Mungu hawaongeleshi, hawatazami, wala hatowatakasa, na wana adhabu yenye kutia uchungu. Mtume maneno haya aliyakariri mara tatu. Wana Mungu hawazungumzishi wala hawatakasi wala hatowatizama, na wana adhabu yenye kutia uchungu. Akarejelea tena, akarejelea tena. Sahaba mmoja pale Abu Dharr yuko mbele ya Mtume, akamwambia Mtume, khabu wa khasiru, hawa watu watatu unaowataja mimi nina hakika wamepita patupo, na hakika wamehasirika. Anasema maneno haya kwa sababu Mtume amerejelea mara ngapi? Mara tatu. Amwambia mimi nina hakika hawa wamehasirika amali zao. Kisha akamuuliza Mtume, man hum ya Rasulullah, hawa watu watatu ambao Umewataja hapa ni kina nani? Mungu hawatizami, hawazungumzishi, hatawatakasa na wana adhabu kali. Ni kina nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataja, akawaambia kwanza ni almusbil, mtu anayetiririsha nguo yake ya tambaa chini ya zoa kwa kuonesha kibri kwamba mimi nina pesa, mimi naweza kukata kitambara mpaka kikazidi. Huyu Mungu hamtaki. Wa kwanza. Mtume akasema walmannan, wa pili, na mtu mwenye kutoa maneno baada ya kumsaidia mtu akatoka na maneno, huyu Mungu hamtaki, huyu Mungu siku ya kiyama hamtazami, siku ya kiyama Mungu hamtakasi, na ana adhabu kali kwa lile kosa la kupeana, la kusaidia, kisha akitoka pale yuenda kukitangaza na kukisema kile ambacho amekisaidia. Mtume akamaliza walmunfiqu silatahu bilhilfi alkadhib, na mtu ambaye yuauza kitu yuala viapo vote, kumbe viapo ni vya urongo vile anavyoviapa. Hawa watu watatu Mtume akasema Mungu hawataki, mwenye kutiririsha nguo na almannan, na mwenye kupeana kuuza bidhaa kwa viapo vya urongo. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri hapa tulipofika katika khutba hii fupi, kuna picha fulani imetufungukia katika masikizi yetu kwamba tunaoyafanya tutayakuta mbele ya Mwenyezi Mungu, na ili tukakute mazuri, kwa sababu hakuna anayetaka kukuta mabaya. Ili tukakute mazuri, yatulazimu mazuri yale tunapoyafanya yabakie siri yetu. Mazuri yale tunapoyafanya tubakie nayo na nafsi zetu. Waweza ukawa una tabia ya kusimama usiku kuswali tahajjud, waniswalia mimi, waswalia marafiki, waiswalia jamii, ama wamswalia Mungu? Jibu litakuwa namswalia nani? Mwenyezi Mungu. Basi bakisha na Mungu, usije kutuelezea sisi, kwa sababu sisi hatuwezi kusaidia na kitu chochote. Bakia na wewe na Mwenyezi Mungu. Ezikawa na tabia mwenyewe, kila ikifika siku ya Ijumaa wakusudia mahala penye watu wahitaji, wenda kutoa sadaka. Ile uwezo wako waitoa kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Basi ibakishe kati yako wewe na huyo nani? Mwenyezi Mungu. Usimwambie mtu wala usitake kujulikana. Wacha ukifa watu waone, mbona hapa hatuoni tena sadaka. Imepokea kwamba baadhi ya watu wema wa zamani, ikisemekana ni al-Imamu Ali Zain al-Abidin, ilikuwa kuna maskini wakiamka usubuhi kila siku wakuta chakula nje ya mlango wao, hawajui nani anayekileta. Kila ukiamka usubuhi chakula tumewekewa pale, kila tukiamka usubuhi chakula tumewekewa, hawajui ni nani na anayekifanya hataki ajulikane. Siku alipokufa al-Imamu Ali Zainul Abidin, siku hiyo tayari kile chakula kimekosekana. Siku ya pili moja kwa moja mtu yajua, kumbe siku zote aliyekuwa akituwekea ni fulani, lakini hakusema kwamba ni mimi, alibakisha ni siri yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa anayefanya wema yuwauficha ubakie siri yake, ndiyo kusudi akalipwe na Mwenyezi Mungu. Hebu turudi kwa wewe unayefanyiwa wema, waukumbuka wema huo? Je, huyu anayefanyiwa wema aliyefanya ameuficha, huyu anayefanyiwa akumbuka wema? Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zatufundisha kuwa tukumbuke wema. Yule anayefanya amejitahidi akautia mfukoni, akaufichilia mbali, hataki kuusema, na wewe wakumbuka wema ule ulipe? Au wewe ni wakufanyiwa tu, hufai kukumbuka na wewe siku moja ukafanya? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atufundisha katika Qur'an kwamba kitu kinachoitwa kukumbuka wema ni tabia miongoni mwa tabia za manabii. Yaani mitume wa Mwenyezi Mungu walikuwa ukiwafanyia wema hawakubali kukuregesha mikono mitupu, mpaka na wao pia wakulipe katika wema ule uliowafanyia. Na mfano mzuri uko kwa Nabii Musa alayhi salam.
Nabii Musa baada ya kuifunga safari ndefu akikimbia Misri, kumkimbia Firauni asije akamuua, aenda hajui aenda wapi, akaja akafika, ametokeza katika kisima, kumbe ni mji huo wa Madian. Amefika pale, watu wengi kwenye kisima wachota maji, watu na nguvu zao. Kisha kando akaona wanawake wawili wamekuja na wanyama pia wao, mbuzi, kondoo, wataka wazinishe maji, lakini wanazizuia zisisongee kwenye maji. Sasa kile kitendo Nabii Musa kikamshangaza. Utakujaje na wanyama hapa wanywe maji kisha wazuia wasinywe maji? Ulikuja nao kufanya nini? Akawasongelea wale wanawake kuwauliza, ma khatbukuma, muna nini? Mbona mmekuja na wanyama kisha mwawazuia? Msingekuja nao. Wale wanawake akamwambia, la, hatuwazuii kwa sababu hatutaki wanywe maji, tuwazuia kwa sababu pale kuna wanaume wengi, ni mpaka wale wanaume waondoke ndio tusonge sisi wanawake tukaoneshe maji. Nabii Musa huruma ikamwingia, akaona mimi ni dharura niwafanyie wema hawa wanawake. Wema ule Nabii Musa aliubakisha siri yake yeye na Mungu. Akawaambia wale wanawake, mimi nitawanyoshea wanyama wenu maji. Kenda pale akasukumana na wale wanaume, akapata nafasi akawanwisha wanyama wote wa wale wanawake wawili. Baada ya kumaliza, huu ni wema. Ni kama wewe leo umuone mtu mzima barabarani na mzigo mkubwa, umwambie mama njoo nikusaidie, humjui kito wala maguu, umefanya wema mkubwa sana. Tena mfano wa huu wa Nabii Musa amewasaidia. Baada ya kumaliza hakuanza kupiga kelele, leo marudi mapema kwa sababu yangu, shukuruni. La, Qur'ani yatuambia thumma tawalla ila dhilli, alikwenda chini ya mti akaketi, akaanza kuzungumza na Mungu, kwa sababu wema ule autaka akauone kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Nabii Musa akazungumza na Mungu, amwambia Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, kama kuna kheri wataka kunipa mimi naihitaji. Amwambia Mungu, hawaambii wale hao waliofanyiwa wema na wao. Sasa je, wema wao uliishia hapo? Antujazia maji, alhamdulillah, haya ishaisha, twende zetu. La, Nabii Allah Musa ameketi, ghafla amuona msichana mmoja yuarudi, fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya, mwanamke mmoja akarudi, amwambia babangu akuita. Babako aniita, kuna nini? Amwambia liyajziaka ajra ma saqaita lana, ataka kwenda kukulipa malipo ya kule kutunyeshea wanyama wetu. Angalia kufanyiwa wema. Nabii Allah Musa akifika, falamma jaahu waqassa alayhi alqasas, alipokuja akamuelezea historia yake nzima, mimi nimekimbia Misri, 1 2 3. Akamwambia la takhaf najauta min alqaumi adh-dhalimin inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain, mimi nitaka nikuozeshe mwanangu. Angalia yale malipo anaolipwa Nabii Musa, sio ukifanyiwa wema story imeisha, la. Qur'ani yatuambia wala tansawul fadla bainakum, msisahau wema mnaofanyiana, msisahau. Ndugu zangu, tuende moja kwa moja katika haya tuloko nayo leo ya majumba kuvunjika. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwenda safari ya Isra na Mi'raj. Akifika kule katika kutembezwa motoni, aliona wanawake wengi motoni kuliko wanaume. Alipokuja kutuhadithia Mtume aliposema nimewaona wanawake wengi motoni, hapo yuwahutubia wanawake akawaambia tasaddaqna, kithirisheni kutoa sadaka nyinyi wanawake, kwa sababu wengi wenu mimi mmewaona motoni. Hizo sadaka zitaweza zikawaokoa na moto. Akasema Mtume sababu ya kuona wengi motoni, akasema innahunna yakfurna al-ashir, sababu iliyowafanya wanawake wawe wengi motoni ni kwa sababu hupinga wema. Yani baada ya wewe kumfanyia wema ukausitiri ili ukalipwe na Mungu, yule ulomfanyia Hakulipi wema, wema wako ameusahau kabisa. Yaani amesahau kuwa umemfanyia wema, na ndani ya mwaka mmoja anaweza kukuambia, au ndani ya miaka 10 mloishi, ma raaitu minka khairan qattu, sijaona wema wowote ulionifanyia, na ilhali miaka yote wewe wamlisha. Kule kumlisha tu wema kamili. Mimi husema lau tungeligeuziwa kibao, iwe wanawake ndio wanaokwenda kutafuta wawalishe wanaume, tungelikuwa hapa tumefukuzwa sote sisi. Hakuna ambaye angebakia na mke. Kila mmoja angekuwa shatimuliwa hapa, ende akajitafutie riziki mwenyewe, manake amechoka. Na hii yaoneshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatotokea mmoja nje leo aseme ustadh leo alikuwa amezidi kidogo, eti sisi tukiambiwa tuwalishe wao tutawafukuza. Hatuwafukuzi, tutawalisha. La, hii si sisi, hii yatoka katika haya maneno ya Mtume. Wanapinga wema. Mtume asema nimeona wengi motoni kwa sababu hiyo. Mtu mwenye kupinga wema ni mtu ambaye hakumbuki fadhila, ni mtu ambaye ukimfanyia wema baada ya muda yuaukataa, ni mtu ambaye hakumbuki kulipa wema. Ndugu zangu, sisi ndiyo tunaooa na ni sisi tunaoacha. Hebu tuambianeni ukweli, wakati tunapoacha kuna wema unaokumbukwa pale au huwa matusi matupu? Yule mume anayeacha katika miaka walioishi na ule mke na pengine amemzalia na watoto, wakumbuka wema uliofanywa na ule mke? Au huwa baada ya pale amekuwa ni ibilisi, Firauni, mfano wake hakuna, kwa sababu mmeachana? Tuliuliza swali hili kwa mama zetu pia, wanakumbuka wema wakati tukitengana? Utakuta funzo hili tunalofunzwa na Qur'ani limetupwa, yaani hatukumbuki wema, na Qur'ani imetuambia wala tansawul fadla bainakum, alikupikia, usisahau zile siku ambazo alikufulia. Yule bwana mmoja asema, baada ya mke wangu kufa na ameniachia watoto kama watano, nikasema sitaki tena kuoa mimi kwa sababu ya majonzi yalionifika ya kuondokewa na mke yule, lakini hawa watoto wahitajia mtu wa kuangalia. Nikaandika katika mitandao, mimi natafuta mfanyikazi. Mfanyikazi huyu ni kwa ajili ya kuja kuniangalilia wanangu. Mmoja akamjibu, hiyo kazi mimi naitaka, lakini nataka nijue naja kufanya kazi gani. Nikiwa nikija hapo, kazi yangu ni kuwapikia watoto, mkuwapikia tu, kufua tafuta mtu mwingine. La, ukitaka niwafulie pia utaniongeza na mshahara wa kuwafulia. Ikiwa wataka watoto wako niwasaidie kufanya homework, niongeze mshahara mwingine. Au tafuta mtu wa kuja kuwasaidia kufanya nini? Fanya homework. Ukiwa wataka watoto wako nikusaidie kuwapeleka shule, kuwarausha, hiyo ni kazi nyingine ujue. Au tafuta mtu akampangia, nataka nijue najafanya kazi ipi. Yule bwana akazijumlisha kazi zilizotajwa na yule mwanamke: kufua, kupika, kuwalaza watoto, kuwaamsha, kuwapeleka skuli, kuwasaidia homework. Akakuta zimekuja kazi zaidi ya 9, mbali na kuosha vyombo, mbali na kuiangalia nyumba, mbali na nini. Hapo yule bwana ndio akili ikamjilia, akasema wallahi, kumbe mimi nilikuwa nikiishi na mwanamke miaka yote akinifanyia kazi ambazo nikiamua kuleta mfanyikazi basi zitafanywa na wafanyikazi 7, akizifanya yeye peke yake. Hakuwahi kudai mshahara hata siku moja. Kwa nini hakudai mshahara? Kwa sababu huyu ninayemfanyia ni mume wangu na mimi nampenda. Basi mapenzi tu yalimfanya asahau kuwa wewe wamfanyisha kazi, yalimfanya asahau kuwa wewe umemfanya yaya, umemfanya mlezi, yalimfanya asahau kila jambo. Iweje siku ya kufarikiana wasahau wewe wema wote aliyokufanyia, bali waona hana wema wowote mwanamke huyu, na ule mwanamke yuwasahau mema yote uliyomfanyia yote, Aliugua, alikuwa na maradhi, ulimvisha, ulimwangalia, ulimfanyia wema, yote ameyatupa. Mumekuwa maadui, hakuna anayekumbuka wema wa mwenzake. Ndugu zangu, hivi sivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyotufundisha katika Qur'ani na katika ahadithi zake. Sayyidatina Aisha katika kitabu cha Majma'ul Ahbab anaelezea, anasema Mtume alikuwa na tabia, hatoki nyumbani mpaka amtaje Nana Khadija. Na Nana Khadija ashafariki, lakini hatoki mpaka amtaje, hatoki mpaka amtaje. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha sema, fadhakarahu yauma, siku moja Mtume akamtaja Mama Khadija, faadrakatni alghira, wivu kanshika, kwani mimi si mwanamke? Ule wivu uliponiingia nikamwambia Mtume, hal kanat illa ajuza, hicho kilikuwa kizere tu. Kwa kuwa Mtume akimwoana na Khadija ana miaka 45 na Khadija ana miaka 40, Mtume ana miaka 25. Sema hal kanat illa ajuza, kilikuwa kizere. Waqad abdalaka Allahu khairan minha, shukuru Mungu amekupa wanawake bora kumliko yeye, akijikusudia yeye miongoni mwa hao wanawake bora ambao Mtume amepewa bora kumliko Mama Khadija. Mtume sallallahu alayhi wasallama pale pale akakasirika, na Aisha asema faghadiba Rasulullahi hatta ihtazza muqaddamu sha'rihi, Mtume akakasirika mpaka hizi nywele za mbele zikawa zatetemeka namna hii. Yaani wamjua huyu mtu amekasirika mpaka nywele zake zacheza cheza. Mtume akaanza kumwambia Nana Aisha, wallahi Mungu bado hajanipa mke bora kama alivyonipatia Khadija. Ngala Mtume ule wema aliofanyiwa bado hajausahau, yuaudhika mpaka baada ya Nana Khadija kufa. Hajanipa mke bora kama Khadija. Mtume akaanza kusema Khadija ndio wa kwanza kuniamini wakati watu wamenikufuru. Khadija ndio wa kwanza kunipa mali yake watu waliponinyima mali zao. Anakumbuka ule wema aliofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khadija ndio wa kwanza kunipa watoto, wanawake wengine wameninyima matumbo yao kunipatia watoto. Mtume kwa mama Khadija amepata watoto 6, kwa Mariatul Qibtiyya amepata mtoto mmoja basi. Mtume asema sijapata kama Khadija. Na Aisha asema nikajiambia la adhkuruha bisu'in qattu. Baada ya maneno ya Mtume nikajiambia simtaji tena Khadija kwa ubaya baada ya leo, simtaji tena vibaya. Siku Mtume alipojiliwa na wajumbe wa kutoka Najashi, wa kutoka Habasha kwa Najashi, Mtume amewatuma masahaba waende Habasha. Kabla masahaba kurudi kule, mfalme wa Habasha alislimu, akaupenda Uislamu, akaamini, akamtumania Mtume baadhi ya zawadi. Mariatul Qibtiyya akiwa ndani, baadhi ya madawa, nguo. Zilipofika kwa Mtume na wale wajumbe wamekuja, Mtume ikawa imefika wakati wa chakula kuandaa wale, Mtume ikawa ashika mwenyewe maji au anawisha mkono, Mtume anashika mwenyewe sahani anawaekea. Masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nakfika la amal, sisi tutakufanyia kazi, wewe kapumzike. Mtume akamwambia la, hawa wamenifanyia wema hawa, na mimi lazima nifanye nini? Nilipe wema. Mtume ikawaambia innahum kanu li ashabi mukrimin, hawa lazima mtumike mwenyewe leo, kwa sababu masahaba zangu walipokwenda kule hawa waliwafanyia wema wakawakirimu, lazima na mimi leo wakirimu. Mtume ikawa wafanya yeye mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuwa wakati umekwenda, lakini tusisahau wema tunaofanyiana, tusisahau kabisa. Qur'ani yatuambia wala tansawul fadla bainakum, anayekufanyia wema daima ukumbuke wema wake na umlipe. Ikiwa huna cha kumlipa muombe Mungu, lakini usisahau wema wake ukaona alinifanyia basi ameisha. Na yule aliyefanya wema asiutangaze, atakwenda kuupata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tuliyozungumza ikiwa ni mazuri ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na ikiwa tumekosea ni sisi wenyewe. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Fastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.